Sisi hatukukubaliana nao.
Naam, mtazamaji, tukiachana na mizozo makanisani, tuangazie taarifa nyingine hapa ambapo jamii ya Wakuria imehimizwa kukumbatia elimu kwa mtoto wa kike kama njia moja ya kukabiliana na ukeketaji. Mratibu wa kaunti ya Migori David Gitonga amewahimiza wakazi wa eneo la Chenato, Kuria Mashariki kukomesha ukeketaji kwani visa hivyo vimeongezeka katika eneo hilo. Gitonga amesisitiza kwamba njia ya kipekee ya kukomesha uhalifu huo ni kuhakikisha kwamba watoto wa kike wanasalia shuleni hadi wakamilishe masomo yao.
Siku hizi mjue mambo imebadilika. Utakuta boma zingine zimesimama imara, zimekaa vizuri, ni msichana. Eh? Mama akiwa mambo yake ni sawa, si boma inaendelea vizuri. Sasa tukipeleka wasichana wetu shule wasome, wapate mashahada, wakuwe ma regional commissioner, wengine wakuwe ma ambassador. Si kuna ma ambassadors? Si mumeona hata kuna ma PS? Sasa akipelekwa tohara halafu sasa ikue yeye aendi shule, kweli tumejisaidia?
Kuna wale watoto kwa bahati mbaya waliacha shule, hasa hasa ule wakati wa corona. Bahati mbaya ile wanasema amepata mimba akapata mtoto. Kuna wale walichukuliwa na wanaume wakiwa wadogo. Kwa hivyo kama mtoto kama huyo ako kule, tunataka tuwajue, hata kama amepata mtoto tunataka arudi shule. Kuna wale watoto wamejiingiza kwa bodaboda sekta, bado ni wadogo, tunataka warudi shule. Kuna wale watoto wameenda mining, tunataka warudi shule. Kwa hivyo machief, mtusaidie sana, wazazi mtusaidie, watoto wanaishi kwetu, tupate kuwaleta shuleni.
Wanaharakati pamoja na